Hii ndio biashara yetu kama unavyoyaona hapa. Naona mtumishi Fredi anayakoroga mwenyewe, mazito zaidi ya ugali kama unavyoona ni yanakorogwa, yanashushwa pesha. Hakuna cha wababa, hakuna cha wamama, hakuna cha hii biashara ya kike. Sisi kwetu maisha ni imaka, haijalishi ni kipi. Hapa unaona ni maziwa ambayo wengi wanasemaga ni biashara ya kike, lakini hapo ukiangalia pana paroko wetu ambaye ni Hezekia, na ukiangalia hapa pana askofu wetu ambaye ni waziri, naona anawahudumia wateja kule. Lakini hapa pana watu kadha wa kadha, ni ndoo zimeshuka zaidi ya ndoo 28, zaidi ya ndoo za 28, na hizi ni za watu wachache tu, sababu najua wengine wamekosa, kina Trainers wamekosa maziwa, lakini waga tunakuwa na ndoo zaidi ya 50 na zote zinaisha kwa siku moja, zinaisha. Kwa hiyo kwetu maisha ni imaka, na unajikuta tunamfurahia sana. Anasemaga baba yetu kwamba ustawi wa Mbarikiwa, yani ustawi na jeuri ya Mbarikiwa ni ustawi wa watu wake. Kwa hiyo unakuta hizi ni kazi ni dhaifu sana, ni dhaifu sana, ni dhaifu sana. Hatutegemei labda tumuombe, yani tuwe tunaomba tu alafu tunamsubiria Bwana atuletee. Hapana, tunaomba na baada ya kuomba tunapiga. Namna hii unavyoona maziwa ni vitu vilivyo bora kabisa, bora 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 kabisa, tunakuletea vitu vilivyo bora kabisa. Na hapo ukiangalia pana paroko hapa, anaweza kaongea chochote, kwa sababu unakuta sio rahisi kwa mkaka kufanya biashara kama hii.
Kwa kweli
Kwa kweli na mimi niulize paroko, imekuwaje kwaje wewe mpaka kufikia hapa paroko toashi, mtu wa kanisani, kufikia mpaka kufanya kazi hii, na unaizungumziaje?
kulingana na injili inayohubiriwa kanisani kwamba kila mmoja afanye kazi, hata kama haitazalisha chochote, fanya kazi.
Naam.
Kwa nikaona sasa, hebu cha msingi hapa ni kutii maagizo kwanza. Masuala ya uparoko wa madhabahuni ni kuachana navyo. Kwa nikaona cha kwanza, hebu nifanye kazi, alafu kama kuna mambo mengine naweza nikaendelea nayo, nitaendelea nayo mbele ya safari.
Na wengi waga wanajua hii kazi ni ya wamama. Wengi waga wanajua hii kazi ni ya wamama. Inakuwaje sasa wewe mkaka namna hiyo unakuta paroko anajipimia na yeye maziwa yake. Tulijua anajua kupiga kinanda tu, kinanda na gitaa la solo, lakini unakuta hapana, ni tunaona
Kikosi kazi kwetu ni kama kamai makai, yani ibada maombi kazi, au kazi ibada maombi, au maombi kazi ibada.
Kikosi kazi, kila siku tena kwa nguvu, lakini Jumapili
Kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, ibada. Ninamaanisha kwamba ibada ya Jumapili inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 2 usiku bila kituo.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kwetu kikosi kazi.
Kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi.